Gani tena hizi jamani? Mtu ajituliza, wote ametoka mbaya. Vitu gani vinavyonifuata katika maisha yangu?
Sijui atakuwa katoka dogo. Alafu mbona amefunga mlango sasa? Oa dado. Oa. Oa mwamba. Oa dado. Vipi babu, mbona ndani saizi?
Naam. Naja bwana, ningoje kidogo.
Wewe. Sitoke nje.
Kwa nimejituliza lakini nimepitwa na usingizi bwana. Vipi?
Ah, safi. Mbona ndani saizi bwana mkubwa? Ah bwana, wewe nakutafuta nini? Nimekuja hapa toka kitambo na kuita, sijui vipi babu.
Kwa ndani bwana nimejituliza.
Ah, jituliza vipi mzee mwenye mwanangu, sasa hivi kumekucha.
Napitwa na usingizi baba, lakini da.
Ah.
Wasema.
Alafu mwamba, yaani nashangaa yani. Yaani
Mbona angalia angalia juu mzee, nini shida?
nilivyoingia tu yani hivi kaanza kucheki mjengo mwanzo. Unajua mwanangu mimi yani nilivyosikia yani umejenga yani sijafika hapa kwako bro.
Jengo umetulia bana.
Kusema kweli.
Ah, wewe acha mawenge wewe. Watukosema leo ndio siku kwanza kufika bana.
Ya mimi ndo naingia leo hapa.
Ah.
Sasa ndio nilivyoingia sasa ndio nikashangaa kacheki mjengo yani sielewi. Mwanangu wewe miti ulitoa wapi? Kwa sababu yani igeto babu wewe hii kali.
Mjengo umetulia huko. Hii miti babu usikwambie. Ilikotoka hii ufiki.
Babu mimi nakujua wewe tayari ushaanza, sifiki vipi yani?
Wewe ufiki babu. Hii miti ilikotoka mwanangu. Asikwambie mtu. Nusura nitoe uhai ni miti.
Ai kutoa wapi wewe, nakujua ushaanza, wacha michezo michezo.
Sijaanza mimi nakwambia nusura nitoe uhai miti.
Ona bro, mimi kiukweli yani mimi nataka kujenga yani. Sasa bwana zile pilika pilika za kuwa natafuta miti sasa ndio zikanishinda sasa. Sasa ndio nilivyoingia hapa kwako.
Hebu subiri bwana, twende tukazungumze vizuri pale, maana sikuelewa.
Ah, twende bwana. Serious yani kwa kweli mimi nataka kujenga.
Kama tutakujenga si shida, mimi nitakudirect mahali miti yapatikana, lakini tusilaumiane bwana. Tulia hapo ili nikupate vizuri.
Ah, mimi sina shida wala sina wenge.
Sasa wasikia, kuna mtaa fulani waitwa Chungulia Ardhi.
Mimi Chungulia ardhi.
Chungulia Ardhi. Sasa bwana, ukifika huko kuna njia panda mbili. Kuna nini? Njia panda mbili.
Mbili.
Sasa usishike ya mkono kulia, fuata mkono kushoto. Nisikize kwa makini.
Nakuelewa.
Fuata mkono kushoto. Hesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, katisha kulia. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, katisha kulia. Utakuwa ushafika.
Huko kwenye huo msitu wa chungulia ardhi sasa.
Lakini sasa mimi mwenyewe nilienda, nilikumbana na misukosuko mingi sana. Mimi nisingekushauri kabisa kwenda huko, sababu kilichonikuta mimi nisingependa wewe pia kukute.
Kivipi yani?
Huo msitu una vituko vingi sana. Nikikwambia vingi namaanisha
Kama kivipi vipi yani, kwa sababu sikuelewi. Unanitisha hivi.
sikutishi, lakini sasa mimi nakwambia kitu cha serious kabisa. Ile miti mimi kidogo nitoe roho.
Kutoa roho tena?
Uko mahali ni kubaya.
Yaani kama wewe ulivyofika yani. Yaani ulikuta kama nini yani ile misukosuko ambayo unaongelea wewe?
Kiukweli ni story ndefu.
Hiyo hiyo story ndefu ndio nataka kuijua sasa, kwa sababu wewe kama unanitisha wewe sikuelewi.
Kwa leo utanisamehe, siwezi kukueleza.
Nini bwana? Bwana dado wewe niambie tu.
Sitoweza kueleza. Hapana.
Yaani kwa hiyo yani wewe ndio unanikataa sasa ama vipi?
Katai mwanangu, lakini
Sasa mbona hutaki kuniambia sasa?
Huko sehemu ni kubaya.
Kivipi? Si ndio niambie sasa ubaya wake uko wapi?
Punguza jazba. Huko sehemu huwezi fika. Huwezi fika kabisa.
Kwa hiyo mwanangu wewe ni kusoma yani. Mimi nakujua wewe mwanangu, yani wewe muoga toka kitambo. Sasa mimi nichokuambia ndio nakwambia hivi.
Mimi Sikufichi ndugu yangu, nakwambia kitu ambacho mimi mwenyewe nishaipitia.
nitaenda.
Siwezi kuficha.
Ndio na mimi nakwambia hivi, mimi nitaenda na kujenga, mimi nitajenga zaidi ya ile nyumba yako Oya, Nakwambia mimi nitaenda.
Mbona Mbona unielewi? nisikize mimi baba.
Nichokuambia hivi. Mimi uko mahali mimi nitaenda. Wewe si tayari ushaniambia babu.
Usifanye hivyo Njenje.
Mimi babu mimi nitaenda.
Ujue Njenje wewe utaniletea lawama na familia yako.
Mimi babu wewe mimi nakujua wewe muoga toka kitambo wewe.
Nini Njenje nini?
Mimi nitaenda.
Usiende.
Kumbe unijui.
Njenje usiende.
Wewe poa mimi lakini mimi nitafuta jamaa fulani mimi nifike.
Nisikize mimi Njenje.
Wewe poa.
Sawa wewe kama waenda nenda lakini tusijuane. Kwanza ushachanganya mwenyewe. Ah, bwana Diaga.
Poa.
Habari gani bwana?
Nzuri.
Nimekuwa vizuri venye nimekuona. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu na gamu bwana. Unajua asubuhi kipindi nimetoka ndani pale bwana Njenje amenifuata. Akaniambia yeye anataka kujenga.
Kujenga nyumba.
Lakini sasa ampendelee miti yangu penye nimejenga. Lakini sasa ile miti mimi nilipata na dhoruba kali sana.
Ndio.
Nilichokutana nacho huko najua mimi. Sasa nikamwambiaje? Ile miti huko nilikoipata, wewe uweze enda ipata. Mimi nilipatana na misukosuko. Sasa sitaki wewe uipate, lakini yule bwana hakutaka kunielewa. Sasa sijui tunamsaidiaje tumuokoe, maana yeye amesema ataenda kule mahali.
Yeye alikataa kabisa.
Amekataa kabisa kunisikiliza.
Chanzo cha kuwa asiende huko, kwani huko kuna nini?
Huko shida ni story ndefu.
Story ndefu kivipi?
Lakini acha nikuhadithie kwa ufupi. Huko sehemu mimi nilienda, lakini nilipatana na mtu mkali sana.
Mkali?
Huyo mtu yuatisha.
Kivipi?
Yuatisha huyo mtu yani. Lakini sasa mimi nimemueleza kuwa asiende, lakini hata kunielewa yule. Sasa kwa vile wewe yule ni rafiki yetu sote, labda waweza kukusikiza wewe.
Ni uongo, hata kama ni mimi sitoamini.
Sasa usiamini kivipi? Mimi nakwambia nilichokutana nacho huko, nikikuhadisia.
Huo wako ni uongo wewe.
Si uongo.
Sasa kwa kweli
mimi ninachosema nina uhakika kabisa, nina uhakika uko mahali mimi nilienda nusura kunitoe uhai, lakini sasa Njenje mimi nimuelezea, utanitafutia kesi na familia yako mimi. Hataki kunielewa yule bwana.
Sasa hapo watu watafanyaje hapo?
Hebu tufikirie mbinu ambayo tutaweza msaidia, kwa sababu mimi nina uhakika atapotea yule.
Ndio.
Hebu ulikuwa ndapi?
Nilikuwa nielekea huko.
Mimi Natatizika, amenivuruga yule.
Wewe unaelekea huko.
Maana mimi najua ataniletea kesi.
Itakuwa sawa.
Basi wewe ukionana naye mwambie hivyo, kule mahali asiende.
Itakuwa sawa. Mimi nitamwambia. Nitamwambia.
Haina shida. Poa.
Wa vipi babu?
Sana.
Safi. Mwanangu mama alikuwa anakutafuta kinyama yani.
Eh?
Ya, alikuwa anakutafuta yani, kutafuta huko juu huko kukukosa huko, sasa ndio alikuwa anakuja huko ghetto.
Sasa mwanangu anitafuta, kuna tatizo ama?
Ah, wapi hakuna tatizo mwana, hii ni kutafuta tu, kuna deal fulani tuipige.
Eh? Mambo yako mimi nakujua.
Lakini hivyo hivyo.
Mzee michongo.
Ya, sasa hii nitoka kwa Dado mwanangu. Sasa hivi yani.
Hivi toka hivi sasa.
Yani mwanangu mimi yani wa sijajua kwa Dado akili leo nifika.
Oh, nipatie so.
Lakini mwanangu sasa mdogo kumbe mwanangu geto kali.
Mm?
Walai. Sasa dogo mimi nilivyomuita hivi akatoka nje, alikuwa analala. Sasa nilivyomuita mimi nikakuta cheki. Kwa mjengo mwanangu mimi nimeumind. Sasa cha kufanya tufanyeje? Direct yani na mimi nikakate miti takajenge.
Oh, nataka kujenga yani.
Ya kwani wewe una nyumba?
Mimi sina, unajua dadi yako mimi mwanangu.
Sasa si ndio hivyo sasa?
Kwa hiyo mwanangu ulikuwa atakaje?
Yaani mimi yani nilikuwa ni mpanga. Wewe mwanangu nikufuate, tuwenze tuko maskani kwa sababu dogo amenielekeza. Tuwenze tuko maskani tukakate miti tujenge.
Wapi huko?
Asema sijui ni wapi kule. Ah, hiyo jina hii ni imepotea lakini si tutafika huko.
Sasa mwanangu jina kumbe ulijui utafika vipi huko?
Yaani ndio nasahau yani inaitwa kunaitwa chungulia ardhi.
Eh?
Ndio limekuja sasa. Huko maskani huko.
Jina linatisha hivyo.
Ah, wapi babu, mbona we? Mbona nasikia sasa. Dado ni mshamba.
Sasa jamani mshamba kivipi?
Ah, huyu mwanangu Dado ni mshamba. Yaani kule maskani anasema yani alienda yakakata miti. Sasa eti sijui aliona sijui jamaa akapita nyuma hivi mwenye amevaa majinguo ambayo haeleweki kama ni mzimu. Sasa eti anasema eti sisi tusifike kule maskani mwanangu.
Cheki, nimemjua huyo jamaa. Nataka sisi tusijenge mwanangu.
Umepata? Nataka sisi tusijenge. Sasa cha kufanya yule jamaa mimi namjua muoga toka kitambo, si ndio? Si wamjua yule mshamba.
Yule mwanangu snitch yule muoga yule mwanangu. Sio ni tungu na lolote yani.
Sasa sisi twende twenzetu fresh tupange siku. Kwani kesho sinaweza babu.
Hata kesho hata saa hii mwanangu sema twende twaenda. Sio hauni mwanangu atongopee lolote yani.
Sasa hivyo sasa mimi nataka hivyo watu kama nyinyi ndio wewe mwenyewe jua nafuata namba.
Wa mtaa mzima hao mwanangu wananipa respect.
Si ndio?
Sichakuzi ndio kusema hapa mwanangu. Unaambia mzimu mzimu nini mwanangu?
Sana sana. Ndio nashangaa.
Oh mwanangu twatimba huko mwanangu.
Dado ni mshamba anaogopa. Dado
Yule mwanangu mimi namuelewa yule. Tulipanga nini mission fulani hivi mwanangu akafeli.
inafeli.
Ah, yule mwanangu yule.
Sasa sisi cha kufanya kesho babu tufike kule
Kesho ya nini mwanangu? Sasa hii mwanangu twende tupate mambo ya Dado. Dado yule ni mshamba yule mwanangu. Mimi namjua kutoka kitambo yule mwanangu yule, ana lolote.
kwa
Yule muoga mwanangu.
nakuelewa. Sasa hii
Mwanangu geto mwanangu, chukua vifaa mwanangu kule mwanangu.
cheki basi poa, kwa sababu ukicheki mazingira hatuna nyumba wala nini, au si?
Oh, tuchize. Mwanangu sijajenga nataka kuoa mwanangu, ushaelewa? Ah, mwanangu mambo kama hayo mwanangu, wenzetu mwanangu blood.
Hiyo ndio wenyewe babu. Wa shemu pale kija pale nini, nakuelewa babu.
Eh? Mwanangu kama
Poa poa.
Ni vipi wale? Na wanaenda wale. Yule njenje aliambiwa, si ndio yule? Ni yule njenje. Na kuna mwenzake. Ameambiwa huko. Huko ni hatari kinoma noma huko. Na wanaenda. Yule nitafutia makubwa yule. Lakini shauri zao. Ndio wafuate nikamwambia warudi. Lakini hata nikiwafuata hawatanielewa. Wacha tu niende zangu.
Maskani sasa ndio hapa buda. Na umepaona?
Da, natisha hivi.
Sasa msitu babu ndio huu. Msitu. Dado anaona mizimu msitu kama huu babu. Hebu niambie. Eti msitu kama huu Dado yeye anaona mizimu. Mizimu wapi?
Ule mwanangu mshamba.
Kata kichwa, kata miti.
Una hakika msitu ndio huu?
Si ndio tuingie ndani babu nini?
Wah, tuingie kwani kuna nini?
Ama unaogopa ogopa kama Dado?
Wangu unaogope nini mwanangu? Wewe mwenyewe unajua yani. Lakini kuna miti kweli huo.
Ah, sana. Miti huko tosha. Ah, miti ndio hii. Yaani sisi tushafika. Ndio hapa.
Mwamba alikujuaje huko?
Ninashangaa, lakini ametusaidia. Kwa sababu kama yeye hakuja huku, sisi tungekuwa hatukujui huku. Lakini sasa yeye ujinga wake
Watu kisha unaondoka na kila kitu hapa, si wanao.
alikuja na muoga. Sasa hapa mwanangu,
Mama alikuwa hataki tuje huko mshamba.
huku mwanangu tukitaka tukuweze yani, tutembee pamoja pamoja. Unajua nielewa?
Roho ashaanza kuogopa huyu mwanangu.
Sio kuogopa babu.
Watu wanakata miti babu, nini mbaya?
Poa tupande.
Ah.
Babu, miti ndio hii. Hapa tukizubaa mambo yatakuwa mabaya. Wewe babu kata. Oa. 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 Kuna mtu apita hivi sasa hivi hapa.
Nini babu moto kama hizo tena oh.
Oa. Serious babu.
Mimi mwambia wangu, nimekwambia mwanangu muoga eh.
Oa, sikutanii mwanangu. Ndugu apita sasa hivi hapa.
Sasa dogo nani ampite, dogo nani hapa?
Oa.
Mimi sio ulikuwa unapanga dogo ampitaje sasa?
Mwanangu mimi si mind hizo mwanangu.
Oa, acha kuota mwanangu za asubuhi. Kuota mchana.
Jamaa mpita hivi hapa amevaa ya black hivi.
Wampita mtu nani mwanangu? Yuko wapi? Yuko wapi?
Sikumuelewa yani. Mimi sielewi mwanangu.
Mimi nakwambia wewe muoga, wewe kukata miti hapa. Nini sasa?
Yaani kapita hapa. Toka hivi yani kupita hivi yani.
Fanya nini?
Nikwambia kapita hivi unasema pana nini?
Ushaanza kuleta mawengi. Kwambia wewe waota.
Tuendelee na kazi. Lakini hapa kwa nini hapa?
Kwambia mwanangu atingiza bonga bonga la nyumba mwanangu. Kwambia mwaka huu mwanangu. Ah. Si basi shomoka mimi mwanangu.
Au sio?
Oh. Kushangaa mwanangu ogope tu na mtu apita mbio. Oh, kwenye anga zangu mwanangu hakuna mtu yeyote atakayepita mwanangu, nakwambia mimi.
Unajua wewe. Mimi na wewe utayaona.
Nini sasa naona nini?
Wewe si waamini? Utayaona.
Shaanza kuingia baridi sasa mdau. Wa. Wanjenje. Ah. Mwanangu jenje.
Nini mbaya?
Ah, kumbe kweli mwanangu.
Kivipi?
Ah, mtu mwanangu kuna kishoka mwanangu.
Basi nikwambia wewe, uko ukafanya wewe soja. Wewe muoga wewe.
Sitafanyaje mwanangu? Fanyaje?
Nenda ukasaidia watu wanateseka.
Babu, wewe muoga, endelea na kazi.
Kwa mwanangu angataa.
Sio kwamba nakukataa, endelea na kazi babu.
Haina noma mwanangu.
Yule jamaa si ndiye yule ama vipi?
Yule yule mwanangu.
Ona cheki sasa. Yule jamaa tufuatilie tumjue nani. Jamaa kapita na wapi? Vipi babu, unaniacha peke yangu? Wewe jamaa ni mbaya huyu. Anashoka huyu. Alafu mbona simuoni huku mbele? Oya. Wa sio masiara babu. Hayuko huku. Unaona huku? Hakuna mtu. Sasa vipi? Oya. Sikuelewi. Ah, kayuka huyu. Naweza kaa huyu jamaa atakatuvamie huyu. Tumalize. Sasa huyu jamaa tuseme kayuka ama vipi?
Oh mwanangu, Beach boy. Umeanza kuchangamka sasa.
Ndio hivyo sasa.
Haiwezekani mwanangu, msitu mwanangu ndio peke yake na kishoka mwanangu.
Peke yake sasa ndio najiuliza sasa.
Oa.
Kivipi?
Sasa tuchungula lolote mwanangu. Akitokea mwanangu yani tumaliza sisi.
Wewe sema tumaliza wewe ninavyokujua wewe muoga.
Ndio.
Wewe chukuliaje wewe? Wewe chukuliaje? Aya.
Nyie nakimbia nini? Amewatuma mwingie kwenye huu msitu huu.
Hapana. Tulikuwa tumekuja kukata miti.
Taarifa yenu, hakuna mtu aliyeingia kwenye huu msitu akatoka salama, lazima afe.
Kufa. Unatusaidiaje?
Msaada uliobaki mtafuteni Ndune.
Wewe vipi huyu?
Nyoka kina nani?
Wewe nani wewe?
Nyoka kina nani?
Unatokea wapi kwani?
Sikiliza bro. Sijui nianze wapi. Kwa sababu sisi tuliingia watu 15 kwenye msitu kwa ajili ya kusoma kutoka chuo. Tuko na miaka mitatu. Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Hiyo miaka mitatu. Miaka mitatu wenyewe.
Sisi tuliingia lini humu ndani?
Hata sielewi mwana.
Alafu sasa tulipoingia tu, yani sielewelewi, kulitokea jamaa mwingine sijui mzimu, yani hatukuelewa. Sasa tukapoteana.
Au kivipi vipi huyo jamaa?
Yani huyo jamaa Yaani kama yako na mavazi ya yaani hivyo hivyo.
Mavazi meusi hivi. Yeye yule jamaa.
Unaona?
Huyo huyo mwanangu,
Yule jamaa
Yaani
mkutano huyo huyo.
kisoka huyo.
sasa nisaidieni kwa sababu sijui naenda wapi wala sisi tumepotea.
Sisi tutafuta msaada pia sisi. Sisi tumepotea sisi kwa tumepata miti babu.
Yaani sielewi hapa, nasikia njaa, niko na miaka 3 huku na matunda, tunakula matunda. Kula matunda kwenye pia ni shida, nikipata tunda moja natoka, yaani shida mbio. Sime,
Cheche!
sijue.
Nilikwambia Cheche, umefanya nini sasa? Angalia kidogo ufe.
Bro, samehe bwana.
Mimi nilikwambia wewe. Wajifanya
Wewe.
Wa basi tuonyeshe njia babu, tumechoka humu ndani.
mshindana sana. Ah, twende nyumbani, twende nyumbani.
Mbona sielewi?
Wa twendeni huko.
Wewe,
Ongoza njia, twende nyumbani, ongoza
Wa
mbona sielewi?
njia.
jamaa wewe.